Mtazamaji, umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na taarifa hiyo ya Cecilia Lubanga. Mhubiri raia wa Canada Nelson Jason amekamatwa na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya Milimani kwa kosa la ulaghai wa ardhi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60. Mshtakiwa huyo ambaye yupo hapa Kenya kama mmishonari anadaiwa kumpunja Jeremiah Muuya Sailoji kipande cha ardhi huko Kajiado.
Mhubiri huyo raia wa Canada Nelson Jason ambaye anasimamia makazi ya watoto anadaiwa kuwalaghai Jeremiah Muuya na Rhoda Ann Baxter ardhi yao yenye ukubwa wa ekari 6.15 iliyo Kajiado. Kwa mujibu wa wakili wake, mshtakiwa alipata ardhi hiyo mwaka 2012 na ameiendeleza kwa kiasi kikubwa na kuifanya kuwa makazi ya watoto 85 wanaotoka katika mazingira magumu.
Accused will stand to lose more by not attending court. Hence, in my view, he is not likely to fail to honor bail or bond terms.
Hali ya taharuki imetanda kijiji cha Lugala, kata ndogo ya Doho, kaunti ya Kakamega, baada ya mtoto wa mwaka 1.5 kupatikana ameuawa na kutupwa juu ya choo cha jirani yao baada ya kudaiwa kunajisiwa. Kisa hiki kimewagutusha watu wengi eneo hili, wakishindwa kujua ni vipi mtu anaweza fanya unyama wa aina hiyo na kisha kuutupa mwili juu ya choo.
Ni kisa ambacho tunaendelea kukemea katika mji wetu wa Kakamega County. Kakamega County tumekuwa na visa vingi vya unajisi vya watoto, na siku ya leo nataka kukemea kisa hichi.
Wakati taifa linaendelea na jitihada zake za kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032, walimu kutoka shule za msingi katika mji wa Nanyuki wamebuni mfano wa kuunganisha mtaala wa CBC na lengo hili la kitaifa la upandaji miti, ambapo wanafunzi wanashiriki katika kupanda miti na maua katika taasisi mbalimbali.
Tumekuja katika hii hospitali ya General kuhakikisha kwamba tumelinda mazingira kwa kulingana na jinsi ambavyo mtukufu Rais anavyohimiza sisi sote tuwe wapanzi wa miti na pia kulinda mazingira yetu na pia kupanda maua.
Lydia Mweri, Look Up TV.